Seth Panyako apate nafasi ya kwenda katika bunge. Ninasema asante Eugene. Hey, youth, nataka Eugene asikie hii maneno. Eugene, nakushukuru kwa kupatia Seth ticket. Kwa sababu Seth alikuwa huyu Seth alikuwa vice chairman wa William Ruto UDA. Sijui makosa ya Seth ni sura mbaya, sijui makosa yake hana nywele, sijui Seth makosa yake ni mkabarasi, sijui kwa sababu wamemnyima tiketi ya UDA. Bila Eugene huyo alikuwa mashakani. Eugene, asante. Nina tena kusema asanti kwa Mheshimiwa GEORGE NATEMBEYA. GEORGE NATEMBEYA pesa yake kidogo ya mshahara amewacha kutumia kwenda kucheza golf kama akina Barasa aka kafupi aka kakwetu aka. Amekataa. George na Eugene wamekuwa wakinipatia pesa ya kutusaidia hii campaign. GEORGE NATEMBEYA ulimuluya wakatoto urio mno. Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, His Excellency Vice President. Kalonzo, Mheshimiwa, sisi hutafuta urafiki wa ukweli. Ndio uliona mimi nikamstua nyinyi na Raila wakati niliachana na nyinyi. Acheni, mimi nataka kutembea na Ruto. Mheshimiwa Ruto, niliwacha Kalonzo yangu, nikawacha Raila yangu kwa sababu nataka wewe uingie Luhyaland. Ruto, why have you refused Seth Panyako? Seth ya kukoshera shiko. Khalwale wa bana yenda nibanyeka mwana wa class 3 anga kuchenda khandi Faruku khanjimba Faruku ya very lucky on a good day, working day, kekha ubene wayatse ng'ombe ziyanje ngoye ukichunga ng'ombe. Ningependa kumheshimiwa Kalonzo kwa heshima, wewe ndio one of the few Kenyan leaders who recognize Luhya culture. Nakumbuka wewe ukiwa waziri wa tourism, nilileta ng'ombe zetu kutoka hapa Shikutse, kutoka Butsotso, kutoka Lubao, Idakho, Isukha zote nikaweka Shikalagala. Guest of honor was Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo, we remember you respect us. Other people wanatuita majina hawajui hii ni utamaduni yenye tulitoa kwa mababu zetu. Ngatanga. Mwisho kabisa, ningependa kumshukuru my brother in law. Unajua ndiko nitse khabitsi khuka bwana. Yani makhoba nakatsere bulayi. Eh? Bulayi bwana kabisa. Mukhana weru watekha khukusaza kundi. Not mukhana weru. Mukhali wanje waibulwa nende kuyayi kwabo. Eh? Mukhali wanje soi bwana. Para khotse mukhali wanje mwana wabo uyo. Fred Matiang'i. Eh? Yani Fred Matiang'i nabe president. Khali wale nyala khuchenda ata nenda mukhali wanje nabona amba khutsi nenda herebe nenda herebe nenda herebe. Asante sana. Asante yangu ya mwisho ni kwa Mheshimiwa Cleophas Malala. Cleophas Malala ameheshimu Eugene Wamalwa, ameheshimu GEORGE NATEMBEYA, ameniheshimu kiasi ya kwamba chama chake DCP kilikuwa na candidate Mwana Busieka ya kupinga Seth Panyako. Malala amesema kwa sababu Waluhya tunataka tuzungumze na lugha moja, wameondoa Busieka. Sasa Malala na Busieka na Rigathi Gachagua wanamuunga Mheshimiwa Seth Panyako mkono.
Baluya makhuba kana kabolaka kosi heshima ya khumanyinywi muliyema khuchenda alala ikura next week mukhupira wina, mukhupira wina sasa Baluya balakhupira ikura. Please, you don't know power. Says you don't know power. Ask Stephen Kalonzo Musyoka. Wote wenye walianza na Stephen Musyoka walipoonja power wamepora, wameibia Wakenya, wamenunua helicopters, lakini Stephen Kalonzo Musyoka hajawahi patikana katika sakata ya wizi ya pesa ya umma. That is the leadership this country needs. Ndio nasikia president ameambia jumbe bunge kwamba yeye ako na fikra ya kutengeneza Kenya iwe na uchumi sambamba na Singapore. Fine. Lakini Mr. President, huko hawakutumia sala, huko hawakutumia miujiza, ndio wakaingia first world economy. Mr. President, walipigana na adui wa maendeleo anaitwa ufisadi. Usipopigana na ufisadi, hata useme asubuhi, usiku, mchana, saa ngapi unataka Kenya iende juu, it is absolute nonsense. Anzia na Duale mwenye anaipa pesa ya SHA ushike. Songa hapo, enda kwa Murkomen mwenye anaipa pesa asubuhi, mchana, usiku, ushike. The amount of corruption in the government is such that kuzungumza mambo ya oh, taifa uchumi itafika wapi ni ndoto. Nyinyi ni watoto wetu. Leo mmetungoja hapa, mnatamani kwamba tumwambie mambo yenye itainua maisha ya watoto wenu. Hiyo itatokana na msimamo ya Mluya kuzungumza na lugha moja kupiga kura kwa Seth Panyako. Baluya nimukupie kura khutsi khuli banji khubira Basebe, khuli banji khubira Bakamba, khuli banji khubira Bajaluo, khuli banji khubira Bakalenjini, khuli banji khubira Bakisii. Sisi ndio number one. Tunataka Eugene Wamalwa na George Natembeya wakae na Kalonzo, wakae na Fred Matiang'i, balomolome makhuba khwenyanga weru nali president na babukuli deputy, na bano babukuli president nikhutsi khubukuli deputy. Likosolea wenao. Asante sana. Sasa ni furaha yangu kumuonyesha mwanaume mwenye ambayo tunapigana ufisadi naye huko mwisho, my brother-in-law Mkoyone, Mheshimiwa Richard Momoima Onyonka, mpatie mic.
Mbuya mole. Nyoroki iga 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 mbuya mole. Mbona mnashtuka? Unajua nimetoka Kisii leo asubuhi na nilikuwa naongea na mama yangu. Mama yangu yuko 82. Alinipa message, nitawapia hiyo message. Fred Matiang'i atawamalizia kwa Kizungu. Ogende aliboluya. Otebia abaluya bali baro. Omogusii n'omoluya negente kemo. Nechinyomba chiri chinde tura abantu kianda. Morendo otebi Wamalwa, otebi na Eugene Wamalwa, otebi na Balala, otebi na Khalwale. Ba make sure ekerogo eki nkebase kogenda. Number 2, otebi abantu Ruto no moibi, Moruto gagoita abantu, Ruto no monto muchinga. Bose bono. Mungu awabariki. Nimemaliza, si nimemaliza?
Asante sana.
Abarusha murembe, murembe kandi Abakabarasi murembe, abandu ba Malava murembe. Hizi ni hadhi mwaimanya. Nimekuja hapa kwa jambo moja, nimekuja hapa kumwomba kwa tafadhali, mpatie huyu jamaa Seth Panyako nafasi awe wenu. Mtampatia kura tarehe 27 Novemba, mtampatia kura tarehe 27 Novemba.
Hebu nione kura za Seth Panyako, nione kura za Seth Panyako, nione kura za Wiper, nione kura za DCP, nione kura za DAP, nione kura za Jubilee. Nyinyi wote mkimpigia kura Seth Panyako mtakuwa mnaleta muungano wa Waluhya. Mnasikia? Mkileta muungano wa Waluhya mtatupatia nafasi tuwe serikalini, na msidanganywe, mtoke wote.
Harambee! Mimi nina jambo moja tu. Sisi tuko na candidate wetu hapa, nataka muangalie, muinue mikono juu, mseme nikisema Seth Panyako, sema ndio huyo Seth Panyako. Mtapatia Panyako. Alama yetu ni ya chui. Ukiona chui unaweka nini? Ukiona simba unaweka nini? Chui ni Panyako unaweka nini? Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuambia. Kuna wale walikuwa natuunga mkono na wakaondoka. Mmoja anaitwa Edgar. Ukimuona kwa ballot usiguze, wachana nayo, pigia Seth Panyako, pigia Seth.
Harambee! Harambee! Ruto aende asiende, asonge asisonge, ni mwizi sio mwizi, ni mkora sio mkora, ni muuaji sio muuaji. Harambee! Unaona hao wanaume Waluhya hao wako hapa, wameongoza na Khalwale. Unaenda kwa Malala, unaenda kwa Eugene, unaenda kwa Seth Panyako, unaenda kwa gavana wetu. Huo ndio mwamko mpya wa Waluhya. Mwamko mpya wa nini? Mtapigia Seth Panyako kura ingie kwa mwamko mpya. Ametosha hajatosha? Ako sawa yuko sawa? Ako fiti yuko fiti? Ukipigia Seth Panyako kura, unapiga kura ya one term ya Kasongo. Kweli si kweli? Utapiga kura ya one term ya Kasongo kupitia Seth Panyako. Ametosha hajatosha? Harambee!
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge wa kutoka huko Teto, Nyeri. Nimewaletea ya kwanza salamu za kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Mmezipokea? Mnampenda? Mngetaka atembee hapa? Sisi Rigathi Gachagua, huyu Natembeya, Eugene.
Nyinyi mkipiga one term, mkipigia Seth Panyako, pia hao watakuwa na imani na nyinyi. Mko na imani na hao? Mnakubali kusimama na Seth Panyako? Hii ni kura ya heshima, sio kura ya Seth Panyako, sio kura ya Farouk Kibet, ni kura ya kusimamisha mwana Muluya. Mnaamana naye? Na nataka kuambia jambo lingine, tuko na Baba wa Roma, si mnamjua? Kesho tunaenda Kabuchai kuangusha ule MCA wake. Mtakubali kutuombea? Kwa hayo machache, mimi naombea watu ya Malava msimame na Seth Panyako, lakini muhakikishe hii kura ya Waluhya wamesimama pamoja. Hatutaweza kurudi hapa tena, lakini tusiporudi, nawaomba msimame na watoto wetu Waluhya. Asante, Mungu awabariki.
Haya haya, Shikute Mirembe. Watu wa Brayo wako wapi?
Malava oye! Malava oye! Huyu ni Omingo Magara na chama cha People's Democratic Party. Tuko ndani ya United Opposition kutoka Kisii. Tumefunga, tumewaletea ndume yetu yetu Fred Okengo Matiang'i. Historia imeandikwa na itaandikwa kutoka Malava. Mnadharauliwa kwamba Waluhya amuendi pamoja. Raundi hii muwe katika historia, kujiandikisha katika historia ya kwamba unity can start from Luhya land. Tumeelewana? Mtawaibisha wale na wadharau. Mtaaibisha.
Ndio.
Mtadharauliwa tena.
Tawe.
Tawe. Sasa hapa nasikia mnasemanga tawe. Lakini ngoja niseme jina yake msimuite Kasongo tena. Anaitwa Abunuwasi. Mwenye hekaya za Abunuwasi. Mnajua Abunuwasi anasema nini? Aliomba sufuria kubwa akaenda kupikia nayo.
Akangoja, akapelekea mwenye sufuria kasufuria kadogo, akamwambia chukua hii sufuria kidogo ili kwamba upikie uchukue yako baadaye. Mwenye sufuria akarudi kumwambia mzee, sufuria yangu iko wapi? Akamwambia oh, sufuria ulipochukua mtoto wake kile ambacho kinazaa huwa kinakufa, sufuria yako ilikufa. Abunuwasi akakula sufuria ya mwenye sufuria. Sasa yeye, sikiza, Abunuwasi anachukua shamba letu anajenga nyumba na pesa zetu, na Abunuwasi anatuuzia hizo nyumba. Huyo si Abunuwasi? Mtakubali hao one term? Atakuwa nini? Na historia ya one term will start from Malava, and for sure nimefurahia nikiona hawa ndume wa Luhya wakishikana. For sure you will make Kasongo one term from Malava. Harambee! Huyu mwanaume nikiingia siasa alikuja kunikampenia South Mugirango. Hata nikapigwa mapanga alisimama na mimi kidete. I had to come here and support this young man. You must support him tuaibishe Kasongo aende one term.
Thank you. Sasa kwa sababu ya muda, senior leaders, niruhusu mheshimiwa aombe kura 5 minutes ndio nyinyi mfunge.
Haya, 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 hiyo ni yali sauti ya wina. Hiyo ilikuwa sauti ya nani? Iko mtu mmoja hapa Kenya alisema atasafirisha baba bila Bondo, kufika Bondo bila baba. Alikuwa nani? Alikuwa nani? Kwa hivyo nani alisafirisha baba kutoka duniani mpaka mbinguni? Si ni Kasongo? Si ni muuaji? Anapenda kuua watu. Bandu banje befukuze mulembe. Mubera balamu. Mundore. Muyanzire. Na mreba kwa mareba katatu sikira abakhongo banje babera naita. Ya kwanza namshukuru aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwa kuja hapa kunishika mkono. Ya pili nashukuru my party leader Eugene Wamalwa kwa kushika mimi mkono na kunipea tikiti. Nashukuru Bull Fighter kwa kujitolea, Super Senator na Waziri Matiang'i kutoka huko Kisii na viongozi wote na gavana wetu wa kutoka Trans Nzoia Komando mwenyewe. Mmemwona? Mkhoroko mritaya ure signature. Kholoko umaskini, ukora, wizi, ukabila. Watu wako wako chonjo sana. Bana befu. Emrebe holire. Lwanenji Uhuru Kenyatta nali president. Dr. Matiang'i uno nali waziri wa education. Nali waziri ita omushere wuwo nali neyinda notsia musibitali wafumula omwana mukhana nomba omusolili walipakho eshindu shina shalipanga, shina shalipanga, shina shalipanga. Linda mama iko ama imetoka? Iko ama imetoka? Ni nani ametoa Linda mama? Ni nani ametoa Linda mama? Amesaidia wa maskini ama ameua maskini? Amesaidia bodaboda ama mwami? Mtu anakunyima matibabu si ni muuaji? Si anataka wamama wetu wakufe? Wakizaa kwa hospitali wafungie huko. Sasa mlamba hekurenzie kule kazi yene. Wangapi wanasema niende bunge nilete Linda mama, Linda mama? Engesi mwenye Linda mama tawe. Mwenye Linda mama. Lia habiri. Huyu Daktari Matiang'i akiwa waziri wa elimu na Uhuru akiwa rais. Mtoto akikonjeka second school. Bahona habari. Mwalimu alikuwa anapiga simu, si ndio? Anasema mtoto amekonjeka, si ndio? Amepeleka hospitali, si ndio? NHIF inalipa, si ndio? Ilikuwa inaitwa Edu Afya. Edu Afya ishiruo. Edu Afya ishiruo. Ni nani ametoa Edu Afya? Ni nani ametoa Edu Afya? Anyela kurera mbunge. Mumanyire kesho kwa sababu anataka huyu girlfriend wa Faruk akipiga ameongeza school fees. Mumanyire. Huyu daktari aliwacha kama ameweka capitation shilingi 22,000 kwa kila mtoto wa high school. Si ni ukweli? Kasongo amerudisha 12,000. Inamaanisha kuanzia Januari ni warutenje 45 Mwana wa boarding unaenda kulipa 55. Anasaidia maskini ama anaua maskini? Anasaidia mama mboga, anaua mama mboga. Huyo jamaa anajua hasara ni nani kweli? Anyala kurera mbunge mwene huyu. Anyala kurera mbunge mwene huyu. Wa bana be mnachenda kwa nasi. Mndaleta heshima ya Mluya. Mndaleta heshima ya Mluya. Juzi akitudanganya anafunga MTC, anafungua MTC hapa Malava. Akatuambia amechukua shilingi milioni 100 ya MTC, amepea Faruku. Mnataka nikikula Bible nikiweka chini nirudishe pesa ya watu wa Malava milioni 100? Na mimi namwambia Faruku, wewe huwezi kuacha kuiba pesa ya Turbo constituents, unakuja haki ya Mungu kuiba pesa ya watu wa Malava. Mimi mnanipa uwezo niweke Faruku ndani? Mimi nitaweka ndani ama rudisha pesa ya watu wa Malava, si ndio? Ni wangapi wanasema niweke Faruku ndani? Niweke Faruku ndani? Niweke ndani? Sendu musaza. Senyele kasino. Wa mlamba hekura. Mnachenda kwa nasi. Mnachenda kwa nasi. Mulope hekura heshima kumuluya. Ndolo kwa balamba hekura. Ndolo kwa balamba hekura, balamba hekura, balamba hekura. Bas Nyasaye amlinde go.
Basi sasa tuna feelings. Then Mheshimiwa George Natembeya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, alafu Malala utatumalizia na utangaze vile watu watajipanga. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Hiyo nini iko wapi? Resi nini iko wapi?
Hey, leta bwana, nachelewesha watu bwana. Leta. No. Mimi ndio niko na shida. Asanteni. Wanatafuta kitu ya kuweka hili kwa sababu ninakohoa nisije niwapatie hao wengine. Umetusamehe kwa kuchelewa. Watu wa Kabras, watu wa Malava, watu wa Shikutse, hamjambo? Melembe, Melembe Bosi, Melembe Handi, Melembe Swa, Melembe Mia, Mwaseo. Kumbe mnajua. Hata mpata msichana mmoja hapa anatoka Sekuru ameolewa huku. Sasa leteni ng'ombe kwanza mlipe. Nyenye ni mashemeji. Mmechukua msichana kutoka Sekuru. Sasa tumekuja tukiwa na furaha tele na tuzemezane ili tuwaulize kwa heshima, mpigie huyu ndugu Panyako kura. Mimi nilikuwa simuelewe, lakini vile ana communicate, vile anaongea na watu wa Malava, yeye ni muungwana na ni kiongozi. Kwamba Alhamisi ijayo, it's not even far, ni next Thursday. Wangapi atajitokeza ampigie kura Bwana Panyako? One term. Maana imeandikwa hapa one term, si ni kweli? Tuna sababu ya kumpeleka huyu jamaa nyumbani, na tunasema one term sio kwa njia ya kiholela, lakini tuna sababu nyingi. Harambee! Hebu inueni tena harambee! Unajua mimi ni mtu wa Wiper. Nikisema Wiper nipatie komboa Kenya, na tutakomboa Kenya sisi zote wa Malava na Kenya nzima. Wiper! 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 Harambee! One term. Jamaa kaongea jana kwa bunge, aitwa Ruto. Ako na majina mengi, moja yao ni Kasongo, nasikia amepatiwa Bunuwasi hapa na Maraga, na ingine na ingine. Sasa rais gani duniani amewahi kutoa amri watoto wake wapigwe risasi kwa miguu?
Wangapi walisikia Ruto akisema watoto wapigwe risasi kwa miguu? Mmoja alipigwa anaitwa Rex Masai akafa mwaka ujana, June mwaka jana, akapigwa akauawa. Vijana zaidi ya 70 wakauawa. In 2023 mimi na ndugu yangu Raila ambaye amelala karibu tuwawe na hizo risasi, wengine 70 wakauawa. Lakini tukasema lazima tusonge mbele, tukomboe Kenya hii. Ndio mimi nasema kama mwana Wiper, tukomboe nchi yetu. Je, nyinyi mko tayari kukomboa Malava na Kenya hii? Wangapi wako tayari kukomboa Malava na Kenya yenu? Na wasifu ndugu zangu viongozi hawa. Viongozi yule Malala, yule mwanaume halali yule, nilikuwa na yeye Magarini huko huko kwa Wagiriama, yule halali. Alafu huyu Khalwale, tumetoka mbali na Senator Khalwale. Huyu ndio ile chuma ilikuwa inasonga na kuunganisha Kalonzo na Raila. Nikikataa Khalwale na Muthama wananifunga miguu. Huyu jamaa huyu tumetoka mbali naye na aogopi. Kama Ruto hana Khalwale, hana msimamo. Alafu tuko na huyu ndugu Eugene Wamalwa, kwa miaka miwili imeyopita tumezunguka Kenya hii na Eugene Wamalwa kila mahali, hata huko Malindi, Magarini tulikuwa naye, na yeye achoki. Alafu kuna gavana chipukizi aogopi, anasema tawe. Yaani Waluya wale walikuwa wanaitwa wale Waluya ati nyinyi ni watumishi, nyinyi ni cooks and watchmen, anasema tawe. Kila Mkenya apate haki yake. Kwa hivyo tumekuja tusifu muungano huu. Msijali wenzangu wawili ambao nilikuwa na wao kwa One Kenya Alliance. Wao wali naangalia Weta simuoni, natafuta ma DVD simuoni. Basi hawa waambieni, mimi Kalonzo tulikuwa na hawa ndugu zangu, leo nimewapatia mkichagua Panyako na muone hawa viongozi, muungano mpya wa kuimarisha umoja wa Luhya, mjue kwamba ndugu zetu hawa nitawapa retire mimi mwenyewe. Niwape nisiwape? Wangapi anasema nipatie ma DV retire? Nilisikia akisema, oh, msipochagua mtu ya UDA atafutwa kazi na Ruto. Mudavadi ile heshima amebaki nayo, ningekuwa yeye Mudavadi ningesema Ruto nifute. Akifutwa na Ruto anapata umaarufu. Sijui kama Malala utampigia simu aongee na watu hao Shikuse. Yaani ukifutwa kazi na Ruto unakuwa shujaa. Kwa hivyo usiogope Mudavadi kufutwa kazi, fanya haki. Hata hiyo kazi umefanyia mambo ya nje, kushughulikia mambo nje, mambo ya Kenya ya nje, angekuja huyu ni ndugu yangu, tumetoka mbali, lakini naona amesalimu amri ya mtu ambaye hana heshima duniani kote. Jana Ruto anasema kwa kikao cha bunge kwamba nataka Kenya iwe first world, nchi ya dunia moja, kama Menana Khalwale, ati Kenya iwe kama Singapore, iwe kama Malaysia, iwe kama Thailand na iwe zingine hata Marekani. Lakini huwezi kufanya Kenya kuwa first world kwa wizi. Wizi. Yaani Ruto ndiye reigning champion wa rais duniani, yule mfisadi. Alikuwa ameshindwa na mmoja wa huko Syria ambaye amekimbia uhamishoni Moscow. Yule reigning champion wa wizi duniani ni William Ruto. Je, William Ruto atafanya Kenya first world kwa wizi? Inawezekana kweli? Kwa hivyo lazima tumwambie ukweli, wa Kenya wamechoka. Unasema unaunganisha Wakenya. Tunataka tujue kutoka hapa Kabras, kutoka Malava leo, Wakenya ndio wameungana kumtoa Ruto mamlakani. Wangapi wako tayari kufanya hiyo kazi? Angeanza na kusema mimi na Kibaki, si mnakumbuka nilikuwa makamu wa Kibaki. Mimi na Kibaki tulikuwa tumesema Vision 2030 imebaki tu miaka 5. Angalau angeanza hapo kusema miaka hii 5 itakuwaje. Lakini hebu angalia, elimu ameharibu. I like you Khalwale because I'm so surprised that you have seen it so clearly. Elimu haijulikani.
Mwalimu mwenyewe ajui CBD ni kitu gani, mtoto mwenyewe ajui CBD ni kitu gani, pesa is it CB whatever, CPC haijulikani, CPC, si CBD ni Central Business, eh? Hata mwenyewe ajui CBD ama CPC haijulikani. Mimi nilikuwa waziri wa elimu pamoja na Matiang'i. Wakati huo tukaanzisha mfumo wa free primary education. Mnakumbuka hiyo ya Kibaki? Hata hiyo yenyewe imetupiliwa mbali. Kina ndio hawa wakienda kujifungua linda tumbo yake. You cannot make Kenya a first world nation by corruption, by kuonyesha mambo ambayo hayaeleweki. So we do with Vision 2030. Then we look at Vision 2060. And then we will look at Kenya at 100 years. This is how you develop. Lakini sio kuamka asubuhi na kuleta maajabu ambayo hawezi kueleweka. Kwa hivyo sitaki kuongea zaidi, hao wenzangu watawasalimia, lakini mimi nataka nione tena. Nimemsikiliza Panyako, anajua kuitisha kura. Na leo nataka mjue that three candidates of United Opposition, mmoja kutoka Mbeere North, mahali aliko Riggy G sahi, na yule tulikuwa naye Magarini anaitwa Stanley Kenga. Alafu nimemsikiliza huyu jamaa Panyako. Hawa viongozi watatu, hata Wiper tuko na moja Unguja. Unguja si ni hapa kwa Wajaluo? Nitaenda kupitia huko kesho. Tuko na candidate na yeye nimsikilize. Lakini huyu anafaa, anafaa hafai. Wangapi wanasema Panyako hatutaenda kupiga hiyo kura? Hiyo ndio namna, hiyo ndio mpango ambao wako nao. Mahali tumetoka hapa, wanaume kina mama kwanza ndio wamefukuza polisi raia, kwa sababu huu mkutano ni halali. Usiuziwe uoga. Ukiambiwa wakipiga tear gas, panguza maji alafu rudi ukapige kura. Mtafanya hivyo? Hilo anataka ni ukipigwa tear gas upotee mpaka hiyo kura ipotee. Kwa hivyo mkifanya hivyo mtafanya. Asante. Okay, mama Moke, tumpigie makofi. Alikuwa amepigiwa tairi. Alizima moto. Tumpigie mama makofi, alizima hiyo moto. Kwa hivyo msiogope hata ukifanya nini. Upolisi wenyewe tena.
All right. Can I stand a bit? Asante. Veshikutse mulembe. Kimilembe kia Panyako, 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 Panyako. Veshikutse. Muli tayari khurera mbunge muya wa Malava? Mwekhoyele omwana wenywe Panyako? Muli tayari khumupila ekura abo mbunge we Malava? Kwa mikono yote miwili nione kura za Panyako, Panyako, Panyako. Ai, ai, ai. Khane mwamue. Ese nabele Bukabarasi ino khukhola campaign. Mala Bakabarasi banjokesye kamakhuwa tu. Yani aliyo mulala mzee wa machina. Alafu okundi aliyo omusakhulu we bisala ta. Wamenifunza maneno hawa Kabarasi. Nataka mtanipa ruhusa pia mimi nijifunze siasa ya vijiti kidogo. Basi nina vijiti vitatu hapa. Muli tayari? Hii imeponyoka. Rudisha, rudisha, rudisha. Mimi nimetoka Mlima Kenya. Tumekuwa na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Riggy G na timu kubwa ya United Opposition. Na kule kwa mlima Mbeere North, watu wa mlima wameamua siku ya Alhamisi ijayo tarehe 27 wanaangusha Kasongo na candidate wake anaitwa Muthende, na wanaenda kupitisha candidate wetu wa United Opposition anaitwa Karish. Wao wamesema ni one term. Faruk nasikia ni Nikwambie Bwana Faruk, macho weka Mlima Kenya, haki ya Mungu, tarehe 27 Alhamisi ijayo, Bwana Karis ndiye anaenda kuwa mbunge, na kama ninadanganya kijiti ndio hiyo Bwana Faruk. Sakalika Rio, tumetoka Mlima Kenya, tumeelekea Pwani, Bahari Hindi, Kilifi County, Magarini. Kule wamesema wanaangusha asubuhi na mapema Kasongo na candidate wake anaitwa Harrison Kombe, kutoka Vanga hadi Kiuma. William Ruto na serikali yake na candidate wake Bwana Kombe ni one. Wamenituma kutoka Bahari Hindi, wanajua Faruk wako hapa, buke hii Kipkaren River na hii kijiti apelekee Bwana Ruto, aambiwe Magarini wameamua tarehe 27 ni one term, na Bwana Kenga ndio mbunge wa United Opposition. Bwana Faruk, kama anadanganya, kijiti ndio hiyo, enda naye asubuhi. Kijiti kimebaki kimoja. Nimetoka Magarini, nimekuja magharibi, nimekuja Ingo na marafiki kutoka Kambani. Bwana Kalonzo wako hapa na timu kubwa ya Wiper. Kutoka Kisii Bwana Matiang'i yako hapa na timu kubwa ya Jubilee. Tuko hapa timu kubwa ya nyumbani kuuliza watu wetu, tarehe 27 Alhamisi ijayo, mtapea Panyako kura? Mumeamua mbunge wenu ni nani? Mbunge wenu ni nani? Sema kwa sauti, nataka Kasongo aone mbunge wenu ni nani? Hebu nenya niye you know, niye you know, Seth you know, Panyako you know, niye mbunge wenyewe we Malava tarehe 27. Hebu nione kura za Panyako, Panyako. Hey, Faruk tarehe 27 wiki ijayo, haki ya Mungu hapo Malava, mbunge ni Seth Panyako, na kama nakudanganya kijiti ndio hiyo. Vandu vefwe, ekura ya tarehe 27 elikura ikowose heshima yomuluya. Faruk Kibet kechilano arayo valuya viongozi venywe bali vamukhinile, anaweka wanaume kama kina Ndakwa, elected leaders, wacheze dansi wakipenduka, anapenduka hivi, penduka hivi. Wewe mwanaume anaambia mwanaume mwenzako apenduke, unataka uone nini? Kwani wewe ni shoga? Na mimi naona tu wanapenduka, wanapenduka. Nabo lendi valuya hane kumutambo kumuvi kukila wakhine bukhwe olifwana bakhufua khane bakhupe faini. Na hiyo ndio sababu inafanya wanatudharau, wanasema ninyi hamuna chochote, hamuna mali, hamuna pesa, hamuna hata akili. Amesemea hapa Malava, Ruto alisema hakusema ati sisi hatuna akili? Naomba tarehe 27 ukiamuka asubuhi uende ukipiga kura yako kuonyesha Bwana Ruto ya kwamba Mluya omundu bali mukabarasi au mukesingo mwana wendemo kuliala bandu befwe. Wanasema mjinga akierevuka mwerevu wako mashakani. Haki ya Mungu, tarehe 27 Faruk na Bwana Ruto mutakuwa mashakani, sababu hawa Waluya mnafikiri ni wajinga, wamerevuka. Ama namna gani? Ama namna gani? So hiyo siku sote tuko hapa kuambia tusimame pamoja. Kuliala bandu befwe. Na sisi tumesema tunaungana. Nashukuru Bwana Cleophas Malala na ndugu yetu Riggy G ku step down Edgar Busiega wa DCP na wote waunge ndugu yetu Seth Panyako. Nashukuru ndugu Manyasi wa DNA pia na timu yake wame step down kusupport ndugu yetu Seth Panyako. Kenya tunapoungana kule juu, I'm proud of my brother in the Luhya Nation. My brother Bonnie, we are very, very proud of you. I'm proud of our candidate, ndugu Senator Malala, gavana wangu Mheshimiwa Natembeya, timu hii yote kuja kama tumeungana kama kitu kimoja. Hii ndio itarudisha heshima yetu Lakini kura ya Panyako iweze kudhihirisha wazi umoja wetu. Tutampeleka bunge, awe Kalonzo ama Wamalwa ama Matiang'i, yeyote utakayetoa. Oda ya kwanza executive ni kutoa mambo ya SHA na kurudisha NHIF na Linda Mama. Executive order number 2 ni kutoa mambo ya housing levy na hii ukora na ushuru unaofinya wa Kenya. Sawa sawa? Mnakuwa support hiyo. Kucha Kasongo. Aende asiende jamani? Aende asiende? So nataka nipeane nafasi kwa ndugu yangu Dr. Fred Matiang'i aweze kuwasalimu na tuweze kuendelea. Mlakenda nafwe. Asante Mheshimiwa Fred Matiang'i.
Aya, wananchi wa Shikushe, hamjambo? Mulembe, mulembe mno, mbuya mole. Wananchi, wakati umeenda na viongozi wengine ndugu zangu wamezungumza hapa. Sitachukua sana dakika tu, sababu tunaenda kule kwingine. Kwanza kabisa ninawashukuru wananchi kwa kuja vile mmekuja hivi na vile mmekuja tumekutana na nyinyi hapa. Mimi najiunga na yale mengine yote yamezungumzwa na ndugu zangu, hakuna haja ya kurudia hayo. Lakini nataka nichukue nafasi hii ya kipekee niwashukuru ndugu zangu wale kutoka pande hii ya jamhuri yetu tukufu ya Kenya. Huyu Mheshimiwa Cleophas Malala, Mheshimiwa Boni Khalwale, ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na kwa mimi ndugu yangu wa hata karibu sana Mheshimiwa George Natembeya, gavana wenu. Huyu George Natembeya tulifanya kazi naye tukiwa kwa serikali. Ninajua hawa watu wenu wote, viongozi wenu. Mheshimiwa Wamalwa tulikuwa na yeye katika baraza la mawaziri, na huyu muungwana tumejuana kwa muda mrefu akiwa bunge. They are serious people, na yale ambayo wanasema ni ya ukweli. Tumekuja leo kushuhudia vile wanaendesha muungano wa pande hii ya jamhuri yetu tukufu ya Kenya, na tunawashukuru sana. Na kura hii ni safari ya kwanza kuungana pamoja na kuenda mbele, na mkiungana ni mfano mmoja wa kuleta taifa letu pamoja. Muungane hapa, muwe pamoja, tuungane pande ile tuwe pamoja, wale wengine wa pande ile ya Mlima Kenya waungane, alafu sisi sote tuunganishe nchi yetu zote tukiwa pamoja. Jambo la pili, wananchi munisikize kwa haya kabisa. Uongozi ni namna ya kutoa huduma kwako wewe kama mwananchi. Mimi nimekuwa kwa serikali vile Mheshimiwa Panyako amesema, vile Mheshimiwa Khalwale amesema. Hayo mambo yote mengine tuliyafanya nikiwa katika Wizara ya Elimu kama waziri wa elimu. Nilipita hapa wakati huo nikiingia kwa mashule hapa usiku na mchana kukoroga watu hapa wanataka kucheza na watoto wetu na kuiba mtihani. Tunataka kurudisha serikali ambayo inazungumza mambo ya maisha ya Wakenya. We want Kenya to work again, kwa sababu Wakenya wanataka nchi ambayo huduma inatolewa kwa wananchi, kwa sababu nyinyi hamupati matibabu vilivyo kwa sababu ya SHA. Na hao wanakaa wakisema kila wakati eti sisi tunafanya vitina tukisema SHA haifanyi kazi. Sasa nyinyi ndio mko kwa ground. Hii kitu inaitwa SHA inafanya kazi? Inafanya kazi SHA? Nionyeshe kama mnasema ukweli SHA haifanyi kazi, wale ambao. Asante sana. Tulikuwa na Linda Mama hapa, imezungumziwa. Tulikuwa na Eduhavia ambayo tulileta wakati ule tulikuwa kwa serikali, haiko sahihi. Na Januari hii inakuja, tukifika Januari, haya maneno ya kutoa na kupunguza capitation. Nyinyi wazazi ambao mko na watoto wanaenda day schools, mutaitishwa.
Primary and secondary education, tulikuwa na Linda Mama, tulikuwa na hii maneno ya Eduafya, ndio tunataka hii maneno irudishe. Mwisho na pointi yangu ya tatu, mimi nilikuja hapa kwa sababu ninamjua huyu muungwana wenu, huyu candidate yenu huyu Panyako. Wakati tulikuwa kwa serikali tulikimbizana na yeye kidogo akiwa kiongozi wa wafanyakazi wa sekta ya afya. Ni mtu anajali masilahi ya wafanyakazi hakika, na ni kweli vile anasema, akipata nafasi hii atashughulikia haya maneno ambayo tunazumbuka nayo hapa. Kwa hivyo ninawaomba vile mumeombwa na wale viongozi wengine, tunaweza kuongea hapa mpaka usiku kucha, lakini mjue kwamba siku ya Alhamisi tarehe 27 unakata kauli kuhusu maisha yako wewe, sio maisha ya mtu mwingine. Tumeelewana wananchi? Unaweza kupewa pesa na mtu, lakini ukumbuke kwamba hiyo pesa sio namna ya wewe kuishi maisha yako. Tunataka wananchi wetu waishi maisha ambayo ni ya heshima, lives of dignity. Si eti kuja kuwekwa hapa mnapewa pesa, baada ya siku hiyo ya kura kila mtu anapotea. Vile hawa walidanganya watu wamepotea, wanaendelea kupora nchi pale na kujitajirisha, na wale watu wanaumia ni wananchi nyinyi, ama namna gani? Sasa tafadhali ninawaomba kwa unyenyekevu wananchi, tuzingatie na tusikize vile hawa viongozi wanazungumza, hawa ndugu zenu wakiwaambia tafadhali sisi sote tukae pamoja, Wakenya wa pande hii pia tuhakikishe kwamba tunakaa pamoja na tunaenda barabara moja. Mimi nawaombea mema na ninawahakikishia tutakuwa pamoja, tutashikana na hawa ndugu zangu vile wamesema, na tutaendelea kuyazungumzia maneno haya, na majaliwa ya Mwenyezi Mungu pamoja na sapoti yenu tutapata nafasi ya kuunda serikali mpya ambayo itarudisha Linda Mama, ambayo itafanya mambo vile inatakiwa kufanya kwa ajili ya manufaa yako wewe mwananchi wa nchi yetu tukufu ya Kenya. Kwa hivyo tuweke amani, tuamuke asubuhi na mapema siku hiyo tupige kura na tuhakikishe kwamba tunalinda usalama. Sisi tutii sheria, lakini tunawaomba wale wa serikali nao pia watii sheria, kwa sababu sheria sio ya watu wa opposition peke yao. Sheria ni ya sisi wote, watii sheria pia na sisi tutii sheria. Wasipotii sheria, they will lose the moral authority ya kuambia sisi tutii sheria, na wao wanakaa wakifunja sheria. Na mwishowe, ile maneno mliona kwa press conference tulitoa jana kupitia kwa Kalonzo Musyoka, IEBC, mnaona vile watu wanaongwa mkiangalia. Hivi ndivyo mambo ilianza huku Tanzania, alafu usalama ukazorota, shida ikaingia kwa sababu ya kutotii sheria. Wale wanasimamia uchaguzi wako hapa wote na wale wananisikiza, muelewe kwamba mkifanya mapendeleo na mkiangalia upande mwingine wakati serikali inafunja sheria, you are contributing to anarchy yourselves. Mimi nawashukuru, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutarudi hapa siku ingine, tukae vizuri, tuzungumuze na tusikizane na tuelewane vile tutaweza kutembea safari. Lakini nawaomba musisahau na msituaibishe tafadhali sisi.
Asante, tukaribishe Mheshimiwa Natembeya.
Asante sana bandu befwe mulembe mulembe lundi muli balamu. Sisi leo tumekuja hapa kwa sababu ile kazi ambayo imetungojea tarehe 27 mwezi huu, juma lijalo, ni kazi ya muhimu sana. Nyinyi Wakabarasi, Mwenyezi Mungu amewapatia kipaumbele, nafasi ya kwanza kudhihirishia Wakenya ya kwamba Mluhya ataenda kuongea na sauti moja. Watu wetu wameumia miaka nenda miaka rudi. Hata hapa Shikuze saa hii nikiuliza kwamba mtu mwenye ana shilingi 50 azitoke hapa, ni wangapi watalala hapa? Si karibu wote mtalala hapa. Mimi najua tangu jana mtu akule sapa, kuna wengine hawajakula chochote, wako na njaa, si ndio? Iko watu wanapita kwa hoteli, iko na chakula, lakini kwa sababu hana pesa anakula kwa macho, si ndio? Hiyo umaskini ambayo tuko nayo iko hivyo kwa sababu sisi vile tunapiga kura hatupigi kura vizuri, mpaka imefika mahali watu wametudharau, Yule mtu ambaye anaongoza kampeni ya UDA hapa sio mtu wetu hapa. Wameenda kutoka mjamaa kutoka kaunti jirani kuja kutupanga sisi hapa. Nyinyi mtakubali? Waluhya sisi we are proud people. Lakini kwa sababu ya umaskini imefanya tunatembea ni kama tumenyeshewa. Hii kura ambayo tunaenda kupiga 2027 ni kura ya kujikomboa. Tumeelewana watu wetu? Na 2027 inaanza tarehe 27, si ndio? Tunaanza na nani? Tunaanza na nani? First born wa ukombozi wa jamii yetu. Huyu Seth Panyako. Huwezi kuombea Seth Panyako na Ndakwa. Ndakwa kwanza hata alianguka kitambo. Ye mwenyewe amekubali. Kwani Ndakwa inamaanisha nini? Ndakwa inamaanisha nini? Mama yake alijua hii mtu ya kuanguka, nyinyi mnasimamia yeye kwa nini? Yeye ni mtu ya kuanguka, si ndio? Sisi hatutaki viongozi tena ambao wanashikwa mkono na watu wa nje, wanakuwa project, wanatukataza kuchagua viongozi wetu sisi wenyewe. Watu wameharibu uchumi wetu, wameharibu Nzoia, wameharibu Mumias, wameharibu Pan Paper, hata headquarter hii constituency Malava yenyewe hakuna bank. Ama kuna bank huko? Iko bank. Pesa ya Malava inalala Kakamega ama Webuye, si ndio? Na kama pesa ilali kwa constituency huwezi fukuza umaskini. Ama unaweza fukuza? Sasa watu wetu tarehe 27 tunaenda kupiga kura. Wameleta vitisho kwamba wataleta majambazi. Wameleta vitisho kwamba kutakuwa na fujo. Mimi naomba IEBC mkuwe kama referee, mkuwe neutral, mpatie Wakenya nafasi kupiga kura kwa hiari yao bila kushurutishwa na mtu. Na hii ni test kwenu, maana nyinyi ni wapya, nyinyi ni wageni. Vile mta handle hii by elections karibu 5 6 hizi itadetermine vile mtafanya kazi mwaka wa 2027. Ama namna gani watu wetu? Na vijana wetu mkipiga kura hakuna kwenda nyumbani. Hii kura ya mjumbe kuanzia saa 12, saa 1, saa 2 watakuwa wametangaza tayari. Tupige kura na tuchunge nini? Wale machifu wetu ambao wanapewa pesa. Nasikia assistant chief amepewa 20,000, machifu 50,000 ya kwenda kupeana peana watu. Please remember that you are professionals, mfanye kazi kwa njia ambayo ni nzuri. Na watu wetu ya Kabras, kweli nyinyi ni watu wa kuletewa mchele na maragwe. Maragwe hii ukipiga inaiva kweli? Unachemsha maragwe usiku kucha haiivi. Hii kamchele kanakuja kametolewa kwa karatasi, hata huwezi jua kama kame expire ama kaja expire. Watu hawana nia nzuri na sisi, hiyo vitu wachana nayo. Lakini wakileta pesa mchukue, si ndio? Sisi tumeamua kwa kauli moja kwamba tunakula kwa Ndakwa, tunapiga kura kwa nani? Kula kwa nani? Kura kwa nani? Tunashiba kwa Ndakwa, uongozi tunapatia nani? Panyako, si ndio? Wacha nione kwa mikono miwili juu mpaka huko nyuma, wangapi wanapigia Seth Panyako kura? Wangapi, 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 wangapi? Ai, kule nyuma sioni. Naona watu wako na mpango wa nyuma. Kule nyuma, Seth Panyako, Seth. Naona muko sawa sawa. Na huyu mwanaume anatosha, si ndio? Sasa mimi nataka tukemee mapepo kidogo, kama namna gani? Tuseme tawe kwa vitu mbaya yote, hata wizi wa kura tukatae, si ndio? Haya, funga watu yangu wa Kabras. Funga, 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 funga ni kufanya hivi. Nikisema kitu nasema tu tawe, si ndio? Mpaka State House waone kwamba watu washikuze wameamua. Haya, funga, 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 funga. Kumutambo. Umaskini, wizi wa kura, uchapulizi, UDA, UDA, Ndakwa, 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 UDA. Nyinyi muko chonjo. Mheshimiwa Malala.
Haya, watu washikute mlembe. Mimi niko na kesi moja na nyinyi. Leo tulitangaza mkuje hapa mkutano. Sasa ubaya, kwa sababu mimi ndio nilitangaza hii mkutano, nyinyi mliona mimi nilikwisha. Mmekuja watu wachache. Kwa nini mmekuja hivi wachache jamani? Ah bana. Ama mnaona mimi sina kitu ya kuwapatia jamani? Mimi natosha sitoshi? Ninaweza siwezi? Kwa sababu ya muda ningependa kutambua viongozi wafuatao. Tuko na mama anatafuta kiti cha woman rep, Mama Rachel Onyango hapa Kakamega, tumpigie makofi.
Tuko na Mheshimiwa Honorable Kitute wa Wiper kutoka kule Kitui East, anatafuta ubunge kule Kitui East. Tuko na mama wa nguvu kutoka Laikipia, mama wa Jubilee Party, Caroline Mwendia ako pale vile vile. Tuko na mama anaitwa Fire Mama, anaitwa Masi Ngodha, pia ako hapo na sisi, ako kule nyuma. Tuko na MCAs wetu, MCA Dorin Muyonga wa DAP Kenya kutoka Ikolomani. Tuko na MCA kutoka Isukha West, Mheshimiwa Segero Samuel. Vile vile tuko na mama wa nguvu MCA wetu Victoria Zila wa DAP Kenya. Bas, wewe wacha Silas, wewe ni mtu ya hapa bana. Haya, tuko na kutoka hapa West Kabras. Na mama Winnie Habuti anatafuta kura ya woman rep, rafiki ya Khalwale sana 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 sana. Ni mtu ya Khalwale huyo. Haya, nani mwingine? Imetosha basi. Bas. Nani huyo? Haya, Mheshimiwa Khasoa kutoka kule Bungoma tunamtambua. Bas. Kutoka Likuyani. Who is that? Oh, Mheshimiwa Waswa kutoka kule Trans Nzoia. Bas, nataka mkutano ishe tujue vile tutaenda nyumbani, si ndio? Lakini mimi nimesikia kusimamia kuiba kura katika kila ward ya Malava, na mimi nataka kutangaza jina zao. Nitangaze nisitangaze? Wameamua ati yule mtu atasimamia kura hapa West Kabras ni Farouk Kibet mwenyewe. Hiyo sound ngoje kwanza we. Sound ngoje bana. Ati yule mtu atasimamia kura hapa, atasimamia kura hapa South Kabras anaitwa Nicholas Kipngetich. Ati yule mtu atasimamia kura hapa Shurugu Mugai anaitwa Aaron Cheruiyot. Ati yule mtu anasimamia kura East Kabras anaitwa Oscar Sudi. Ati yule mtu atasimamia kura kule Butali Chekulo anaitwa Onesmus Murkomen. Yaani hao watu wametudharau kiasi gani hawa jamaa? Lakini sisi tumejipanga. Ati wameleta pale Manda Shivanga kule kwenye kwa Seth anatoka, wameleta ule mama anaitwa Ann Ngetich, anasimamia kura kule Manda Shivanga. Lakini msiwe na wasiwasi, pia sisi jeshi yetu tumejipanga. Mnataka niwasomee lineup? Hapa West Kabras, yule mtu atasimamia kura hapa ni mimi Cleophas Malala, nisimamie kura hapa. Hapa South Kabras tumesema George Natembeya ndio atashikilia South Kabras. Tunataka kule East Kabras, tunataka Eugene Wamalwa ashikilie kule. Na iko mama mwingine ati anaitwa Ann Ngetich kule Manda Shivanga. Kule Manda Shivanga tumeweka mwanaume anaitwa Boni Khalwale. Sasa mimi nimeambia hii watu wote, mimi sijui matokeo ya huko kwingine, lakini ile ambaye niko sure ni hapa West Kabras. Huyo mtu anaitwa Farouk Kibet, nitamtoa longi yake aende nyumbani shehe. Aende asiende, apotee asipotee. Khalwale alikuwa ananiambia ati huko Manda Shivanga yeye amejipanga na huyo mama, ati huyo mama atakuja asubuhi mapema, ikifika saa 6 atatoka hapa na mapacha wawili. Khalwale atamalizana na yeye. Khalwale anatosha matoshi? Huyu atamfanya ile kitu bwana. Huyu Khalwale ni moto. Khalwale ni fire si fire, ni noma si noma. Ai! Lakini huyu mzee azeeki bwana.
Khalwale unatuhangaisha hii town. Sasa uko na candidates watatu. Candidates wa woman representative wote wanatembea kwa gari ya Khalwale. Ai, Khalwale. So mimi nawaomba tafadhali msimame na Seth Panyako. Mtasimama na yeye? Nataka nikisema Seth mnasema Panyako. Nikisema Panyako mnasema Seth. Seth Panyako. Alafu mimi nimesikia fununu nyingine imekuja hapa ikanishangaza sana. Ati hapa Shikutse, wakati mlisikia tunakuja mkutano, ati iko mtu alikuja kulala hapa usiku nzima akirogaroga hapa hivi. Ai Seth, sisi tunakuweka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu itakugusa Seth Panyako. Mwenyezi Mungu, damu ya Yesu Kristo ndio itamgusa, si ndio? Mtaombea Seth Panyako. Bas sasa watu waende nyumbani sasa. Mtie bta. Mtie shikaya. Mtie shikaya. Ama nipange maneno? Haya, wacha nipange maneno hivi. Nataka tufanye hivi. Nataka vijana wote.